Lazima kwanza watutuze ili jamani. Tunaweza watu 60,000 sio mchezo pale. Nyie ndio mnaosababisha haya. Yaani CAF wanatakiwa tu, jamani, tunafanya kitu kikubwa. Mpira ni watu. Mimi nimeangalia mechi 4 jana Kameruni, uwanja wao mzuri, si mpya hamna. Mechi ya Burkina Faso hakuna watu kama hakuna. Nigeria ndo kabisa. Sisi tutaweza kujaza kesho na tumeshajaza hivyo kwenye mechi za timu ya taifa. Lakini la mwisho au kabla ya mwisho nimzungumzie mtu anaitwa Bongo Zozo. Amemtaja hapa Karigo. Huyu bwana hatukufahamiana muda mrefu. Lakini tulikutana Cairo kwenye AFCON tujenga uswaiba mkubwa sana na tunaitana pacha kwa namba za miaka ya kuzaliwa na uzungu wetu. Maana mimi Mwingereza. Lakini amekuwa wakati fulani mpaka sasa, huyu jamaa au gaidi katumwa kutuchunguza. Maana ujue anaupenda Utanzania, yuko na ile fahari ya nchi mpaka wewe unajiuliza. Wiki iliyopita nituma message, bwana mimi nakuja kwenye mechi. Nikamwambia unakuja lakini usimwambie mtu yoyote, nataka iwe surprise kwa Watanzania. Basi mimi nikashaandaa mambo yangu, tumeongea na kaka yangu Philemon, mjumbe wa kamati. Hii jana naona tayari mitandao yote ishajua na sasa nikasema huyu ana surprise gani? Nchi nzima ilikuwa airport jana imempokea. Sasa mimi niwaambie Watanzania, watu kama Bongo Zozo wako wengi wanaoitakia mema nchi yetu. Aidha kwa sababu aliwahi kuishi, alioa hapa, lakini anaitakia mema na anafaharika na Tanzania. Kuna wakati anaposti kitu wewe ushasahau, yeye kesha kiposti kuhusu timu ya taifa, kuhusu mpira wa Tanzania. Anaangalia mechi zote za Tanzania. Anaangalia ligi yetu, anaangalia timu ya taifa, anaangalia vilabu vyetu na anafuatilia. Sasa mimi ningeomba nchi nyingine wanao utamaduni wa raia wasio wa nchi hiyo wanaoifanyia mema nchi hiyo kupewa kaheshima fulani, recognition, kutambulika, at least uraia wa heshima. Serikali yetu inaweza ikawatuza watu ambao si wa Tanzania lakini wanaifanyia mema taifa letu. Huyu bwana kama alivyosema Karigo anatoka Uingereza anakuja hapa. Nilikuwa namwambia hapo nje, bwana mimi hatutakaa muda mrefu lakini mimi kesho nasafiri usiku baada ya mechi naenda Tunisia. Anambia na mimi nakwenda tayari nishakata tiketi na nishafanya booking ya hoteli. Bwana sio mchezo. Sio mchezo. Watanzania wangapi wanashindwa? Atoe hela yake mfukoni. Sio kwamba TFF wamemlipia hata mbuni huja. Ni pesa yake, ni mahaba yake. Serikali inaweza kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani kufikiria kuwapa uraia wa heshima. Uraia wa heshima maana yake nini? Uraia wa heshima unapokuja kwenye taifa lile, kama mfano wao wanatumia visa au sisi tunatumia visa kwenye Uingereza, anaingia entry. That's it. Ndio namna ya kwa recognize watu ambao wanajitolea kwa ajili ya taifa ambalo sio lao. Huyu Mwingereza pase, huyu sio Mhehe wala sio Mngoni wala sio mzungu kama mie, huyu mzungu kweli. Anakuja kulitetea taifa letu. Mimi nakwambia ni leo social media yote ni Bongo Zozo nchi nzima. Mpaka speaker kanipigia simu. Bamba, huyo mtu tunaweza tukampata hapa Dodoma. Hebu fikiri, wanafikiri kumpeleka Dodoma, kumpa heshima ya kupata ile heshima ya kutambulishwa ndani ya bunge la nchi. Jamaa afanya kazi kubwa sana. Ame hype match. Ameondoa hata vile vikelele vidogo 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 vile. Maana watu wangu wana vikelele vikelele kweli, katibu samani, na nitaka hilo nimalizie.
Umeanza.
Lazima niliweke hilo. Amenisaidia kweli. Amenisaidia. Yaani katika watu amenisaidia huyu kuja kwake jana nilisema alhamdulillah. Kaua kidogo kapoza. Yaani yeye ndo man of the game. Nilikuwa nimeandika mahali mkifikiria kuwapa tuzo watu waliohamasisha mpira mwaka huu, ikichuma kipewe. Ikichuma hiki sio mchezo. Na leo yeye anapenda sana mademu. Shambia nampa vyuma hivi. La mwisho niseme, na mimi mwenyekiti wa kamati ya hamasa, lakini mimi ni msemaji wa Simba. Nasema na ndugu zangu wa Simba kupitia hii, nisema lazima nitaisema.
Sisi wa Tanzania kwanza. Yaani mimi najitambulisha Haji Manara Mtanzania, msemaji wa klabu ya Simba. Ndio ninavyotakiwa nijitambulishe hivyo. Siwezi kusema mimi Haji Manara msemaji wa Simba Mtanzania. Na yoyote yule anajitambulisha hivyo. Bosi wangu Mohamed atajitambulisha mimi Mohamed Dewji, mwekezaji wa klabu Mtanzania, mwekezaji wa klabu ya Simba. John Bocco atasema mimi John Raphael Bocco Mtanzania, captain wa timu ya Simba. Na mshabiki mwingine yote yule. Hebu kuna wachezaji wengi wa timu ya taifa wanatoka klabu gani? Si Simba. Hivi unadhani hawa TFF wanaichukia Simba? Hivi unadhani kuna mtu pale anaichukia Simba? Binadamu akisema jambo akalifafanua, no matter wewe hujalielewa, lakini weka kila kitu pembeni, weka interest ya nchi. Jana kwa nzungumza na Aishi, anasema Haji, ni posti nini? Niandikie basi wewe ni posti nini? Aishi ndio alioambiwa hilo neno. Wewe unakuwaje unasema sana? Yaani wewe kuume kuliko Aishi mwenyewe. Mimi nimeongea naye only, yani almost 2 hours. Muongea na katibu juzi, muongea na rais wa TFF, muongea na kocha Mgunda, muongea na Aishi Manula, nimeongea na kila mtu. Tumelirekebisha, tumeliweka sawa. Sasa nini Simba ina wachezaji wangapi? 6 almost. National team. Maana Jona yupo 7. Unawezaje kununa? Unawezaje kukasirika kuona TFF wanaionea Simba? Ala! Kila timu sasa inasema inaonewa na TFF. Jamani, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Nawaomba wana Simba wenzangu, naongea na nyie kama msemaji wenu. Alafu watu wamenipa heshima hivi, kwani hao wangeshindwa kumchukua msemaji wa Coast kwa mwenyekiti wa kamati ya hamasa? Kwa hiyo wananipenda sana. Heshima hii maana imerudi kwenu wana Simba. Basi hata hilo hamlioni ndugu zangu. Nawasihi na waomba tufunike kombe kesho tuonge. Nyie mnajitamba, sisi tunajazaga uwanja. Twendeni pale kesho. Twendeni tukashangilie. Timu hii kifuzu, faida ya kwanza ni ya vilabu ujue, sio TFF. Vilabu vinapata heshima. FIFA ranking tunaongeza namba kule juu. Kwa hiyo nawasihi na waomba Watanzania wote na washabiki wote, msinune. Tununie nani nchi yangu? Na nunie nani?